Sasa tuliangalia pia ndani ya Biblia, unaposoma neno hili nafsi inaelezea ni mwanadamu. Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa neno nafsi tunalipata hapa kwa mara ya kwanza kabisa katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, ambapo inatuambia ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu alimfanya kutoka katika mavumbi, alafu akampulizia pumzi ya uhai na mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hivyo neno nafsi kama lilivyotumika hapo linamaanisha mwanadamu. Mimi hapa ambaye ni mwanadamu niko hai, mimi ni nafsi. Wewe hapa ambaye ni mwanadamu uko hai, una mawazo, una utashi, una hisia, wewe ni nafsi. Kwa hivyo mwanadamu ni mjumuiko wa vitu viwili. Moja ni udongo, lakini mbili ni pumzi ya Mungu. Udongo jumlisha pumzi ya Mungu, ndipo unapata mwanadamu aliye hai, unapata nafsi aliye hai. Neno hilo nafsi kama lilivyosomwa hapo katika Mwanzo 2 fungu la 7 na maeneo mengine yote ya Agano la Kale ni neno la Kiebrania nefesh. Neno nefesh ni neno ambalo linamaanisha mwanadamu ambaye ni kiumbe hai. Halifunui ya kwamba nafsi ni kitu fulani ambacho kiko ndani yake. Hapana, linafunua ya kwamba nafsi ni kiumbe mwenyewe ambaye ni mwanadamu, sio kitu ambacho kiko ndani yake. Hapa ni muhimu sana tufahamu, kwa sababu wale wote wanaokataa Roho Mtakatifu si nafsi wanatengenezewa daraja na shetani kwenda kuamini habari ya roho isiyokufa. Kwa hivyo wanaenda kuamini mambo ya umizimu. Sasa lazima tufahamu mwanadamu anaundwa na nini? Mwanadamu ni udongo kujumlisha pumzi ya Mungu au pumzi ya uhai, ndo anakuwa nafsi hai, kiumbe hai mwanadamu.